Ni hatua gani uzifate umrudishe ex wako? Unajua, mpenzi uliyekuwa unaye akishaondoka huwa kuna hamasa ya kuhitaji uwe naye. Ni kweli unampenda. Sasa usipojua mbinu na kanuni, utashangaa utampoteza kabisa. Watu wengi wapenzi waliowapenda wanapokimbia, utashangaa utamlilia, utambembeleza, utapiga simu. Hiyo ni kanuni ambayo imetumika vijijini na kila mahali. Watu wengi kijijini, mpenzi wanapoachana, unashangaa wanawatuma ndugu waende ili waombe msamaha, hata mjini. Sasa maisha ya vile ni hatari kubwa kuliko kawaida, ambayo itakufanya umkose, na hata akirudi sio muda mrefu tena wataachana au mtaachana. Kwa sasa ni nini ufanye? Nataka nikufundishe mbinu tano. Unapoachwa, hata usihangaike, hata usisumbuke, hata usiumize kichwa kusema hivi nitamrudishaje. Ni simple tu. Kwanza, acha kuharibu nafasi yako ya kumrudisha ex wako kwa kumlilia, kumbembeleza, kumnyenyekea, kumpigia simu, kumwambia huyu jamani, unaniacha mimi nakufa. Hapana, iache tu, ameondoka, piga.